Alexander TV for professional update.
Yaani wanatusumbua sana, wakikuta mtu tu anaweka kasola juu ya nyumba wanakanyangua hivi hivi, kama kile kindege ambacho kinakuwaka kinanyangua watoto wa kuku. Kwa hiyo tu hiyo njoo nataka kuwapa wa vijana waachane na hizo hali.
Kile kindege kinaitwaje kile kindege kile?
Ile ndege inaitwa kwa Kibembe inaitwa luobe. Mkiswahili inaitwa panda panda. Mkiswahili inaitwa panda panda. Kwa sababu hii kweli ni zawadi kubwa. Hii ni zawadi kubwa, simu kama hii kwa watu ambao wananidharau ndani ya kambi, atoka kule wewe. Yaani wanatusumbua sana, wakikuta mtu tu anaweka kasola juu ya nyumba wanakanyangua hivi.
Labda tuzungumzie mziki kwanza hapa kwetu, kwa maana naona mziki kwa sasa hivi umeyumba. Labda una chochote cha kuweza kuzungumza kwa ajili ya mziki wa hapa kwetu brother?
Kwa kweli hata na mimi vinanipa huzuni sana kuhusu muziki. Wasanii wetu wanalalisha muziki sana. Hivi niko nashindwa kuelewa kama ni nini, kama ni hawa ndugu zetu ambao wako huko Marekani hawasupport. Yaani muziki yote wasanii wetu, muziki yote inalala. Hata na mimi hivi niko nashangaa sana, niko naona ni mambo ya aibu kwa sababu ile muziki inaweka kambi kuwa hali mzuri. Hivi kambi yote iko upweke kwa sababu ya wasanii wetu kulalisha muziki. Labda tu ningiliomba wale ambao wako kule Marekani, wale wa masponsa, wale wa boss ambao wako kule waendelee kuwakomaza hao ndugu zetu, kwa sababu wakiwakomaza tunataka muziki ya kisanii iendelee. Hata na mimi nashukuru sana wasanii wetu kufanya hiki kwa sababu hatutaki muziki kulala. Muziki kilala ndio maana kambi yote iko upweke ajabu. Baridi baridi sana. Hivi hata na mimi kinanipa huzuni sana muziki kulala ya wasanii wetu, watoto wetu tena wa Kikongomani. Naomba wale mabosi ambao wako kule wakumalishe ndio vizuri sana.
Asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Tunazidi kupiga mastori na brother Dingo, na nafikiri muda si mrefu hapa kuna machache tunapenda tuyafanya hapa. Ya, nafikiri kuna zawadi yako brother hapa, na nafikiri inatakiwa tuiweke hapa, familia yako iwepo hapa kama vile brother yako ya, na brother Alexander ataweza kuileta zawadi hiyo, tuifungue na tuweze kuiona. Na vile vile brother Alexander anaweza kututambulisha kama ni nani aliyotuma zawadi hiyo, kitu kama na hicho. Ya, karibu brother.
Okay.
Karibu.
Yeah. Ebane, kama kawa hii hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, na kama kawaida kama jinsi MS Mwaga Sombe alikujuza, leo tumeungana kibabe zaidi kwa ajili ya kuja kumkabidhi braza yetu kipenzi anayefahamika kwa jina la Dingo zawadi yake ambayo imetoka mchini Marekani kutoka kwa braza Mrisho Demetrio ambaye ni president au kiongozi wa vijana wa Babondo kutoka pale USA. Tena yeye ni vice president wa Babondo kutoka pale state ya Pennsylvania. Lakini pia wameshirikiana kibabe zaidi na mke wake anayefahamika kwa jina la Riziki Pendeza. Ebane, hii hapa ni Alexander TV, na kama jinsi nilivyokujuza, ndugu yetu Mrisho Demetrio aliweza kumzawadia Brother Dingo zawadi ya simu ya Spark 8 tukishirikiana kibabe zaidi na Alexander TV. Kwa leo tumekuja kwa ajili ya kumkabidhi. Kwa hiyo kikubwa tu ni mkaribishe ndugu yake kipenzi ambaye ni kaka yake Brother Dingo aweze kukaribia hapa kwa ajili ya kupokea zawadi yake. Karibu sana. Yeah, hii hapa ni complete, kwa hiyo Mwaga Sombe mtahusika katika kuifungua na cover yake iko hapa. Karibu sana. Yeah.
Karibu sana, karibu sana.
Yeah.
Asante.
Nafikiri ndio zawadi hiyo.
Ndio.
Na labda isiwe kama mbuzi kwenye gunia, tungefungua kwanza mengine baadaye.
Zawadi eh?
Tufungue kwanza hapo tuweze kuicheki cheki. Yeah. Nafikiri ndio yenyewe simu hiyo. Tunaiona.
Ndio simu hii.
Ndio simu hiyo. Yeah.
Nimeona zawadi ya simu.
Nafikiri labda cheki kidogo na humu kwa ndani. Kwa ndani. Okay, nafikiri kitu kinaenea kila kitu hichi.
Ndio.
Ya receipt hii hapa.
Okay.
Ya USB.
Pamoja na headphone.
Sawa sawa.
Yeah. Nafikiri mengine nafikiri imeridhisha hiyo.
Naona
Watazamaji nafikiri wameshaona kitu kama na hicho.
ndio.
Yeah.
Asante. Labda kuna mengine ya kuweza kuongea kama ni zawadi.
Labda ungeshika kwanza. Poa, labda na chochote kwa ajili ya kuambia watu pamoja na aliyomtumia braza Dingo hiyo zawadi. Kwa maana ndio braza yake na Dingo. Yeah.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru sana. Kwanza aliyemtumia bwana Jingo anaitwaje? Ni nani?
Anaitwa Mrisho.
Mrisho Demetrio.
Mrisho Demetrio. Asante. Ni kwamba nimeshika simu hapa mbele yangu. Mimi ni kama vile kaka yake na bwana Jingo. Kwa jina naitwa Ibrahim Munga, ndio jina langu. Jingo ni mdogo wangu, namaanisha ni mdogo wangu, mtoto wa shangazi yangu. Na nimeshukuru kwa kuona zawadi ambayo Jingo amezawadiwa. Vile vile ni sifa kuu sana na ni shukurani kubwa kwa bwana Demetrio ambaye amemkabidhi Jingo simu. Inamaanisha moja kwa moja inampendeza sana Jingo kwa mambo yake anayoyasema, labda kwa mambo yake wanaohusiana wote wawili kwa pamoja. Aidha Jingo mwenyewe namsikiaga mara nyingi tu anajitaja kwamba yeye ni mshauri. Moja kwa moja inaonyesha ushauri wa Jingo uwaga unamkolea vizuri sana, mpaka ameona kwamba amnufaishe Jingo naye kwa shukurani kwa zawadi kama hii. Basi mimi kama mzazi vile vile na mimi nashukuru sana kwa Jingo kuweza kupata simu.
Asante sana.
Simu kama hii Spark, simu kubwa, babu kubwa sana. Spark 8. Ni simu inapendeza. Basi itakuwa ni shukurani kubwa sana. Na tunaendelea kushukuru na muendelee vile vile tena kwa shukurani kama hizi na sifa kama hizi.
Ndio.
Kwa umoja wenu mlionao hapa ni vizuri zaidi. Muendelee na sifa kama hizi za kununua simu kama hii kwa mahojiano yenu, kwa maongezi yenu ambayo mnaongeaga na kwa mambo mengi, kwa mashauri.
Ndio.
Basi maendeleo yani mazuri zaidi zaidi tena zaidi sana.
Ndio.
Asante sana Demetrio kwa pongezi kubwa sana ambayo nimekupa kuhusiana na simu ya kumkabidhi bwana Jingo.
Okay.
Shukrani.
Asante. Nafikiri labda una zingine shughuli tunaweza tukakuachia muda labda sasa uingie kwenye zingine shughuli za kifedha, si unajua tena familia haijala.
Ndio, ndio. Nimeshukuru sana kwa hili na kipindi ndio kimewadia cha mimi kuondoka. Inabidi sasa nimkabidhi ambaye mwenye mzigo wake kama bwana Jingo, nimkabidhi simu yake. Bwana Jingo, hebu pokea simu yako bwana.
Asante sana brother.
Haya, asante.
Nashukuru sana.
Okay.
Okay. Brother Dingo. Labda una chochote kwa ajili ya zawadi yako brother.
Namwombea kijana Mungu ambariki sana. Ni kijana ambao yeye ana hali mzuri kuzidi hata wengine wa vijana, hata wengine wananisaidia, lakini kijana huyu ambaye amenipa simu, Mungu amsaidie sana na ampe baraka kwenye familia yake, watoto wake, waendelee vizuri, na ishukuru zawadi yake. Na mimi asante sana kwa sababu hii kweli ni zawadi kubwa. Hii ni zawadi kubwa, simu kama hii kwa watu ambao wananidharau ndani ya kambi, atoka kule wewe. Kuna watu sasa hivi wananitukana. Mimi nawaambia sawa tu mnitukane, lakini kazi ikienda vibaya na mimi naiacha. Kazi ikienda vizuri mimi naendelea na kazi ya. Kwa kweli kwa sababu nafanya kazi kwenda vizuri. Ndio maana nimepata hii zawadi.
Ndio.
Ingekuwa kazi ieleweki kwenye mtandao singelipata hii zawadi. Kwa hiyo naomba huyo kijana Mungu ambariki sana. Mungu ambariki sana, asante. Na huyo brother ambaye alikuwa hapa njoo mtoto wa mjomba yangu, na yeye naye ameiona. Asante sana, Mungu aweze kumbariki huyo kijana pamoja na familia yake.
Ndio. Hivi kwa siku za hapo nyuma uliwahi kuwa na simu kama hii?
Bo, siku za hapo nyuma sikukuwa na simu kama hii. Ila siku za hapo nyuma nilikuwa na kamoja kama kamkebuka ka simu hivi. Tu masimu tudogo tudogo, lakini hii ni simu babu kubwa, yani ni mkebuka kubwa kabisa huu. Ule wa kuchomwa na watu wanakula.
Ndio, familia inakula.
Pale nyuma nilikuwa na kasimu kadogo na paka hivi kamisha nipotea. Lakini kwa sasa hivi nimesha kupata sasa simu kubwa sasa.
Ndio.
Hizi zote ni baraka za Mungu tu kuniandalia mimi. Ndio maana tunaambiliwa ya kwamba tusidharau kila kitu.
Watu wananidharau, atoka unasema sema mambo ya ubwege ubwege havieleweki. Ndio maana nimeanza kutangulia kusema ya kwamba ningekuwa niko nasema mambo ya ubwege, hii simu singilipata.
Ndio.
Nani ambaye angenipa nayo? Na wakati mimi sisemi vitu vya kueleweka kwenye mtandao, lakini kwa sababu nasema vitu vya kueleweka, basi nimeipata hiyo simu. Hivi nimemshukuru Mwenyezi Mungu kumshushia huyu kijana baraka kwa mimi kupata simu kama hii. Si simu kama ya 300,000 ya ama kama 500,000 hii, kama sijadanganyika. Sasa hizo 500,000 mimi ningezipata wapi? Asante sana.
Yeah. Oh, labda na neno la mwisho tu kwa kuambia mashabiki wako.
Neno langu la mwisho ni kutaka kusema vile gisi nilivyoongea, wa vijana wao wanaacha bangi, wa vijana waache mambo kufanya fanya mambo ya ufitna. Mtu wewe unapewa sumu uende ukamuue Dingo pale, sawa, utaniua gisi unavyotaka, lakini itakula kwako, kwa sababu wewe nayo utapata zile baraka zitaenda kwako tena. Utakuwa unaenda kubeba mzigo ambao wewe huwezi kujua. Kwa hiyo mimi tu mashauri, naomba wa vijana waache kutengeneza bangi na kuvaa, kuweka sijui suruali kwenye magoti, kuiba sana. Wa vijana wengi wanaiba sana. Yaani wanatusumbua sana. Wakikuta mtu tu anaweka kasola juu ya nyumba wanakanyangua hivi hivi, kama kile kindege ambacho kinakuwaka kinanyangua watoto wa kuku. Kwa hiyo tu hiyo njoo nataka kuwapa wa vijana waachane na hizo hali.
Kile kindege kinaitwaje kile kindege kile?
Ile ndege inaitwa kwa Kibembe inaitwa luobe. Mkiswahili inaitwa panda panda. Mkiswahili inaitwa panda panda. Sasa wa vijana wengi wako kama hiyo hali.
Kwa Kiswahili ni hapa.
Panda panda. Inaitwa panda panda.
Labda sijaelewa. Kwa Kiswahili inaitwa?
Apanda panda.
Asante sana, asante. Nimependa sana hiyo.
Kwa hiyo njoo hivyo tu ambao mimi nataka kuongea. Kwa vijana wengi hawataki kuheshimu wazazi. Kwa vijana wengi yani wanadharau wazazi sana, wakina mama. Na ndio maana Mwitega anaimba, kwa nini nyinyi mnadharau wakina mama? Kwa nini msidharau kwanza wakina baba?
Nazarau
Unajua kijana akimdharau baba, si anaona baba pale ataweza akamswata hata jiwe, ataweza akamkunjia hata ngumi mpaka yeye naye anaona, mbona baba hivi namchochomekea nani ukali sana. Lakini kwa sababu ni mama, wa vijana wengi wanadharau wakina mama sana. Wa baba wengi wanadharau wakizao sana, kutukana wanawake, wanawake kutukana wanaume. Wewe unakojoa kukitanda, mwanamke anaenda anatangaza habari kama haya. Hizo ni habari ambazo ziko aibu sana.
Bwana yake anakuja kitandani.
Eti mume wake anakojoa kukitanda, usijue kama mwanaume wewe naye kusema atoka kule, wewe naye hujui kusonga. Mambo ya namna hiyo haifai, haifai. Zile nyumba si tunajijenga kwa sababu ya kuficha siri. Zile nyumba sisi tunazidharau. Naomba tu tena nasimamisha mzigo wangu, zawadi yangu kutoka Marekani. Mungu ambariki huyu kijana na nyinyi pia ambao mmeniletea zawadi. Mungu wema, asante sana.
Ya, asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.